Hii ni exclusive nyingine ambayo ilikuwa tukisubiria kwa hamu sana. Tuko na mtaalamu wa comedy wa kizazi cha kilichopita, lakini still anafanya na ana fit kwenye hivyo viatu. Inakuwaje mzee wangu?
Inakuwa bila kumwagiliwa.
Unyama.
Unyamano.
Sawa, uko poa?
Niko libomba liko limoto.
Anza kunichekesha mapema sana. Okay, mimi nataka nianze hapa kabisa ambapo ndo right now ni kitu ambacho wenyewe wanasema kuna memes imeondoka sana.
Ndio, ndio.
Inatumika picha yako afu wale watu wa chuo bana, yale mabumu wanayopewa wanalewea. Sasa from there watu wakawa wanatumia picha yako moja afu wanaandika pale namna ambavyo unazungumza vile.
Ndio, ndio.
Wewe ulivyoiona kwa mara ya kwanza, nini kilihit kichwani kwako? Uliona ni kawaida au yani ulichukuliaje?
Of course nilishangaa pia kuona ameamua kuchukua picha yangu kaitumia. Wako wasanii wengi. Basi nikajua ni wakati tu. Wakati nikaona ni wakati. Na sijajua mpaka leo ni kwa nini.
Kwa nini labda isitumike muda wote huo ikaja kutumika sasa hivi?
Ni na wakati tu basi.
Na umefurahishwa
Safi tu. Mimi naona fresh kabisa wala sina doubt yoyote.
na vile ambavyo huo unavyozungumza vile, kwenye I unaweka O kwenye, hebu tupe kidogo ile.
Jamano. Vipi jamani, nimekumiso na nchanginyo kwa nino? Wakati kwini dawa ya omi. Hacho kufanya mambo yako hivi bwana, unanibaraguzo, kini kukufuatilia jamangu unanizungusha huko, lazima ninunulie hata ugimbi kidogo, kisha udeni unaondoka nyumbani na kuja kushtuka ni ndoto sina hela mfukoni.
Sawa. Ukiachana na hayo maneno yako, pia vitu vingi vimetrend ambavyo vinakuhusu wewe.
Ndio.
Kwa mfano kuna ile wakati unafanya the comedy, moja kati ya clip zako ulisema nacheka lakini naogopa.
Ile naogopa lakini nacheka.
Okay, naogopa.
Ninaogopa lakini nacheka. Au sio bwana? Kwa sababu ile walinijia watu wenye nia mbaya, walikuja na silaha nyingi sana. Kwa akili haraka nikaangalia kuna mtoto alikuwa ananichezea chezea na do na nani toi la bunduki. Kwa mimi hivi na hivi nikalichukua nikalificha hivi. Nikajisahau kama ninalo. Ndio nakumbuka katika ile tatizo. Naomba nitamemenda mtu ubongo wake sasa hivi nishakula madona nyinyi. Naogopa. Naogopa lakini nacheka. Naogopa kweli jamani, naogopa lakini nacheka. Asiamini. Watoto wamekimbia, wamekimbia toi. Hiki kidude cha mtoto kimenipa kampano. Jamani.
You know, imeondoka. Sasa swali langu ni kwamba ikitokea ikafit labda kwenye melody ya muziki fulani na ukaona msanii fulani ameitumia hiyo au moja kati ya maneno yako au moja kati ya misemo yako, utabariki au utahitaji mabilioni kama ambavyo wengine huwa wanafanya?
Hapo inategemea. Inategemea kwa sababu mazingira yanakuwepo sana, lakini bado unakuta ile heshima inakuwa hamna. Tutaangalia Mungu atakavyoweza kupanga kwa muda huo, nini shida. Lakini sipangi zaidi kumhukumu mtu. Mimi tutaenda hivi inavyotakiwa. Atumie lakini aniombe. Aniombe tu bwana, mimi hivi na hivi tuelewane hivi na nini. Ndio hivyo inavyokuwa.
Sawa. Jana nimeona bwana ulikuwa kwa mheshimiwa village kwa mzee wa Konde Boy.
Yeah.
Hebu tupe kidogo experience, ilikuwaje mpaka ukapokea simu ya mzee Konde Boy bana, njoo tufanye jambo?
Unajua siku zote nikwambie kwamba tabia njema ni silaha. Mimi kama Harmonize muda mrefu sana tulikuwa najaribu, tungeshakutana muda mwingi sana. Lakini wewe unajua kila kitu kina muda wake. Na mimi nilipopata wito nilienda moja kwa moja, nilikubaliana naye moja kwa moja kwa sababu najua sasa naenda kufanya vitu vyangu. Kwa sababu na vitu vinanifurukuta viko ndani mfalingundi yani. Kwa hiyo nataka niviteme cheche. Kwa hiyo sasa ndio hivyo, bwana mdogo akaniambia bwana njoo huku, kaenda pale tukashuti Disconnected. Pale ni moja ya nyimbo yake inakuja.
Yeah.
Na ilikuwaje sasa? Alikupigia mwenyewe direct au watu wake?
Hata kama amenipigia watu wake, lakini bila yeye kusema mimi niende, itakuwa sio yeye. Umeona?
Yeah.
Nimekaa naye fresh tu nini, bonge la mtu. Mbavu mbavu kweli kweli, usifikie na edit. Oh, halafu mrefu.
Ah, mrefu.
Akia Mungu.
Wanasema ni mfupi.
We. Mrefu, mfupi kwa sababu yeye mwili umejaa. Yule akikutia roba, utoki mpaka mafuta nazi. Unaona? Kono kono. Kila mtu vina kwao. Kono kono. Mitikia nimeenda vizuri, ana maisha mazuri tu unavyoona pale kila kitu, swimming humo ndani na kwa ndano.
Uja swim kidogo.
Sasa nilienda na nguo moja, sikuenda na bukta. Unaona? Kwa nguo mbichi nayo anakuwa unaweza kujikuta hata kama fangasi wamelala wataamka. Kwa hiyo nikaja, ila leo iliniuma.
Roho ilikuwa kwa sababu gani?
Nataka ni swim kidogo mule niogelee.
Ah, uingie ukumbushie.
Wana warembo wanaogelea ogelea pale, wanajifanya wananishinda mimi. Kwa mimi naweza kuogelea. Basi nikasema bwana Mungu hajapanga leo, ningebeba pensi nyanyangu ile.
Ningepiga.
Ningepiga mbizi. Mara unaibukia kwa mrembo. Watu we, nini kuna nini? Watu we, nini kuna nini?
Sawa, kwenye swala zima la maokoto sasa tunatamani pia kufahamu mzee baba ametia kibunda cha kutosha kwa sababu anaga longolongo.
Yule ana longolongo. Anaanza kuhesabu hela kuanzia ile ngazi ya chini ile. Anahesabu, yani sio kuhesabu, anahesabu moja moja, anahesabu maburungutu yale.
Uelewa?
Nikasema ni mkabe nini? Unaona? Kana utoto ule wa ukizamani, tamaa ya nini? Safi. Kumbe nimepata hela ya kutosha tu. Nimeulima, nimetulia kimya. Sina shida. Nikajua kwamba hawa ndugu zetu wanakaa vizuri, wanaishi vile inavyotakiwa. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Shemeji ulimuona?
Mama yangu we. Mama yangu we. Yaani yule unaweza kusema mtu kaeditiwa.
Shemeji yule sasa.
Bwana. Mimi naona pale ndio maana katulia sasa hivi, hata mambo mengine hataki sasa hivi. Ambapo si ukamsikia oh kapiga chabo, hamna. Harmonize hizi katulia, hamna, kwa sababu mambo ya mademu mademu simsikii.
Kapata kweli kweli.
Ana pale kapata ule ushibe. Ule ushibe.
Sawa, vipi simu zimeita upande wa pili labda kwa Diamond Platnumz kwa maana ya redio pale Wasafi au hata yeye mwenyewe kwamba bana mzee kuna jambo kwa Masava limeondoka, labda na yeye akataka kufanya promo, simu zimeita au na ikitokea zikiita utazipokea?
Unajua mimi nipo katika kazi. Sidharau simu ya mtu. Na sasa hivi nina meneja.
Yeah.
Ili kupunguza zile simu ambazo zinakuwa hazina ahadi hewa, zinakuwa nyingi, afu sometimes una edit na zenyewe zile. Una delete.
Kabisa.
Umeona? Natakiwa tuelezane ukweli bwana, how are you, how are you, very much, very much. Kuna show tuko wapi? Dodoma, Dodoma. Tunafanya nini? Tunafanya nini? Lakini sio tu simu umejaza simu kama kifusi. Simu kama malandalanda. Haina faida yoyote, ukipiga tiki zinatimka. Natakiwa simu nzito ziko majaji pale huko, kupigiwa upande wa pili sio nini. Whatever.
Zikipigwa unapokea.
Anapokea simu. Yeah, sina ubaya na mtu.
Lakini kwa situation ambayo imetokea kati yako wewe na Diamond Platnumz, na si wewe peke yako, kwa kama sikosei ilikuwa wewe na Mtanga, si ndio?
Ndio maana yake.
Ehe, umesha flash kwa maana ilishapita. Hata ikitokea kama kuna deals ambazo zitatukutanisha tena sawa tu, au bado una ile kwamba da mdogo wangu hapa alinizingua.
Unasikia? Wakati ndio taongea. Kwa sababu hata hivyo siri kwa kupitia kanilisha mpaka umri unavyoniona. Alafu mimi siendi gym. Nionage hivi vitu. Mimi kama unene ningejiendekeza ningekuwa kama nani? Mtipotipo fulani hivi nani, ona mtu bonge la mtu na fulani. Mbwa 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 fulani. Lakini mimi mwenzako Na mwili huu wa asili. Kofi tu unaugua. Mimi situmii bodyguard, mimi sina bodyguard, niko mwenyewe tu. Ila mazingira ambayo yapo mpaka nimeongea sikuyapenda. Sikuyapenda. Wewe kunidharau mimi, wananchi wananitaka mimi nipande, wewe unaninyima mimi nisipande. Wewe nani? Wewe nani? Wewe una watoto wako, unatuonesha picha zako, unatuonesha maisha yako, unatuonesha mazuri, unatunza watu magari, unafanya. Na sisi tunataka hivyo hivyo tufanye hivyo hivyo. Kwani unatuzibia mambo hayo? Wananchi wanataka sisi tupande, akata kabana pale na wana. Tukapanda sisi, waziri katuambia tupande. Tumepanda mpaka juu. Panda juu tumecheza tu sisi kama madensa, amini usiamini, mimi sana yangu maigizo sikulopoka hata kauli pale. Nikashuka chini da. Tunacholeka tu sisi. Mimi iliniuma sana kwa sababu kila mmoja chake kashachukua.
Okay, kwa maana pesa ulipata, lakini sasa kile ambacho kilikupeleka kukifanya.
Sikukifanya na hata wenyewe viongozi wale wa chama nini walikuwa wanasema bwana, nataka tuone mambo yenu leo, hadi nyingi. Maana sisi ndio tulikuwa tunapiga PA. Hatukupanda ukuta mnene wala wasanii wenzetu tumetoka na Dar es Salaam, hata muda wa kukaa kukutana nao tukupata. Wao wameishi kama mitoi midambwilila, wanatukimbia wanaenda hivyo wanaenda hivyo. Sisi tukupanda, sisi tukaenda kulala tu.
Na kwa nini unahisi walifanya hivyo? Ni kwamba waliona mngepanda nyie, attention ingekuwa kwenu, au basi ni chuki tu?
Ndio maana nasema mchoyo. Ukisikia naongea uchoyo kwamba hutaki mtu apige pale, apigiwe pale vibe kuliko wewe. Unaogopa kufikiria utalilipa vipi. Sawa? Wewe wako kukaa nao, mimi na kama Mtanga sisi tumeletwa pale kwa heshima ya waziri. Letu moja, tuchangiane wasanii kama wasanii, tupendane tupande pale. Sasa mimi sipandi. Familia yangu mimi ilikuwa nakusupport wewe. Nilikuwa sijawaambia, ndio amesikia sasa hivi. Nilikuwa nikaa kimya. Lakini niliongea kwa sababu sikufanywa kitu kizuri. Sikupenda.
Na vipi nyimbo zake unazisikiliza na nyumbani labda watoto nini baada ya tukio sasa, au wewe kama mtu mzima tu umeona wacha wasikilize, mwisho wa siku kilichotokea kimetokea?
Watasikiliza kwa muda wao ikiwa kutia juu kwa juu. Just around home. Napiga pause kidogo kama utajua. Kama zamani radio fulani, kama ukiletea fulani wanakumute wewe. Si unajua? Mimi nafyatuka vizuri sana. Ukiwa mchoyo wa kumnyima mwenzio asipande pale akaonekana, wewe unamuogopa yule. Na ningeua. Nilijipanga. Unajua niliandaa sura moja inaitwa Kababu. Hujawahi kuona sura yangu Kababu ile?
Ikoje hiyo kababu? Hiyo ndo kababu hiyo. Hiyo hatari.
Yaani pale watu wangecheka mpaka mwenye hewa nzito ningesikia mimi mlio. Umeona? Tulijipanga na Mtanga hapa nyumbani kwa kina Mtanga, Sakula alikozaliwa pale ndo kwake. Tumeenda sisi tumepiga pia, tumeenda kwake tumepumzika. Mimi sijakaa kutulia, yani hata ule ugimbi sijaugusa, ni kwa sababu najiandaa nikaue pale. Tulipitishwa hivi hivi kimya kimya, kimya kimya na bwana mdogo tu.
Na ulipata nafasi ya kuzungumza naye baada ya tukio au ndo basi ukavunga mpaka leo unazungumza?
Naamini wao wanaamini wakijificha ndio wanakuwa mastaa. Mimi sijifichi. Mimi sijifichi. Lakini wao imani yao wakijificha ndio wanakuwa mastaa. Yeye alikimbia, sikumuona yoyote, wasanii wengine wala sikuona wala sikuongea nao. Wengine niliwaona hapa na hapa, sisi tunashuka hata ile salamu hawakutoa.
Ambao ni vijana.
Majanki tu, majanki boy fulani hivi.
Unafikiria mafanikio yao siku hizi ya mipira nini ndio inasababisha watadharau kwa mabrother?
Hamna. Tunatafuta vyakula, mwisho wa siku tunaviacha tu na chooni. Umeelewa? Hata ule baga ilikuwa baga ikapita biliani, utumbo ule ule.
Kwa hiyo wasiangalie sana kufanya vitu fulani, masharti yako kama makubwa sana, wakaweka uongozi mwingi ukakuharibia hata wewe mwenyewe. Mimi familia yangu nilivyowaambia bwana huyu mtu hivi akatuchunia sisi, walisononeka. Kila mmoja anakamata simu yake anadelete. Alipita nani mtakatifu fulani hivi wa kiroho akamwambia futeni. Kama mimi sijaongea. Nilivyoongea mimi hadi kwenye buti.
Wakamalizie.
Fumu.
Sawa, nikurudishe kidogo kwenye hilo tukio. Utakuwa unakumbuka labda nini ambacho hasa kilipelekea mpaka ikatokea hivyo, kwa maana labda alisema muda hautoshi, au alisema bwana wasipewe microphone, au watu wake waliamua tu kwenye ratiba tu msiwepo, msifanye hilo jambo. Utakuwa na kumbukumbu?
Wale walijua sisi tuko pale, sisi tulitangulia kabla ya wao. Lakini hawakuweza kutafuta uhusiano na sisi hata kidogo. Na sisi tunajua maisha waliojiwekea wao, wasikamatike. Umeelewa?
Yeah.
Inakuwa ngumu hata kusema kwamba bwana nikamwone mdogo wangu, nimwambie hivi, ni ngumu kwa kweli.
Yeah.
Lakini hata kuwepo pale sisi kwenye show tukapanda sisi tuka nani kidogo, inakuwa ngumu. Wewe ni nani unataka kufanya kazi peke yako wakati tumeitwa lengo letu moja? Wote tunaupokea mwenge. Wote sisi sema burudani, mimi msanii. Na mimi nionyeshe kazi yangu. Unanibania wewe mimi nisipande.
Naumiza.
Hiyo ndo shida. Hiyo ndo shida. Mimi binafsi nilimind. Nikasema kwamba huyu mtu kwamba hata nyumbani pesa sometimes mimi kuna kipindi kulikuwa kunatokea vitu fulani fulani, inakuwa kwamba yuko hivi. Shit. Naachana naye.
Sawa, kwa mfano akipata nafasi ya kutizama mahojiano yako, nini unataka kumwambia labda kama mdogo wako?
Maisha kupeana kibali inapotakiwa. Mimi singealikwa kule, usingeniona kule hata kama unanichukia. Lakini nimekuja na mimi nimelipwa na hela yangu, waziri Uwesu, waziri wa wote. Sio kwa wewe peke yako huyo. Jaribu kuangalia. Ukiishi katika mazingira sana ya kusema mwenzako huyu yeye anapitia hivi nifanye hivi, utakosana na watu kwa sababu utaonekana wewe una roho mbaya. Sisi tusingeruhusu wengine wajichomoze. Wangetokea wapi? Sasa wanaishi, wanakula, wazazi walikuwa hawataki kabisa sana kuonekana uuni. Watu wanakula, wanaisha familia zao. Kijana alikuwa hana cha kufanya, anapambana na kuwa msanii wa namna fulani. Tuache nao wafanye kazi waonekane. Mwache Bambo apande kwenye stage, kwenye jukwaa lako pale juu. Mbona unamuogopa? Don't ogopa mimi. Mimi nipo, niko fresh sana. Anataka kunitumia jini la kuniua na block. Ba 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 ba. Wengine wanasema nina muku yani. Ba. Mimi sina mwili wa kuedit, sina mwili wa kuedit hata siku moja. Huu original, kofi langu moja, haki ya Mungu.
Unacheka lakini unaogopa.
Naogopa. Naogopa kinacheka. Naogopa. Siamini. Siamini. Toi hili limenisaidia, mijitu mizima mizima imekimbia kama kistobe nipake mafuta.
Asante mzee wangu.
Asante sana, pamoja sana.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.